30 20. Yaani utachukua 50% ya kipato chako kiende katika matumizi ambayo ni ya lazima. Tukisema matumizi ya lazima, ina maana kula, umeona, vitu ambavyo ni vya msingi. Bila hivyo wewe huwezi ishi. Unaona, kula, matibabu yako, yani magonjwa kama ukiumwa, kwa 50% itaenda huko, vitu vya msingi ambavyo bila hivyo huwezi ukaishi. Kodi, umeona, kama umepanga na vitu vingine, ni vitu vyote ambavyo unaishi hivi ni vya msingi uwe navyo. Bila hivyo utakuwa unapata tabu kwenye maisha yako. 30% inatakiwa iende katika vitu ambavyo si vya msingi, yaani si vya lazima, yaani bila hivyo unaweza ukaishi. Umeona, hapo unakuja vitu ambavyo vya kutanua, maana yake sio vya lazima. Na vitu hivi mtu anaanza kuwa navyo pale tu akiwa na hela. Kota 30% itaenda huko, umeona, na 20% itaenda katika kuwekeza. Kuwekeza akiba ndio itakuwa katika 20% ya kipato chako. Hii itakusaidia sana katika kupambana na maisha na hii spidi ya maisha inayoenda sasa hivi. Inatakiwa uweke 50% katika vitu vya msingi ambavyo bila hivyo huwezi ukaishi, alafu 30% katika vitu ambavyo sio vya lazima, yaani bila vitu hivyo unaweza ukaishi. 20% itaenda katika akiba na uwekezaji. Kwa sababu nataka nikupe mbinu ili utoboe sasa, inabidi ile 30% upunguze. Umeona, katika vitu ambavyo sio vya msingi, yaani bila hivyo unaweza ukaishi. Ile 30% naizungumzia, inabidi upunguze uipeleke huko kwenye 20, ile 20 ifike angalau hata 21 au hata 25, hiyo nayo itakuwa msaada kwako. Kwa hiyo ni hiyo kanuni, ukistiki nayo utatoboa. Kama video hii imekuwa ni msaada kwako, share na marafiki zako ili wapate kunufaika na hii formula. Ni formula ambayo inasaidia. Wewe jaribu, utaniambia. Asante.